Sababu hitaji liliongezeka mno, hitaji likawa kwa haraka haraka, yani kwa wakati ule tu watu karibu 80 walikosa vyumba. Sasa baadaye tukagundua kwamba kwa halmashauri hiyo ni fursa, inabidi tuitumie. Kwa hiyo akawa na mpango wa kuongeza haya. Sasa kwa sababu tulikuwa na CSR, tukasema CSR itumike kuwekeza mazingira haya, kwa sababu kiuchumi itakuwa imesaidia, lakini pia itakuwa imetengeneza ajira na imewekea mazingira mazuri ya watu kufanya biashara. Ndio likajengwa hili la kwanza. Yaani lilipojengwa tu lenyewe hivyo juu kule, kwa sababu walisema huku juu tutoe na fursa na kwa wakazi wengine, wakina mama, watu wa maduka na wengine wanaotaka kuanzisha biashara. Kwa hiyo linajengwa tu juu likaacha wazi. Maana ilikuwa ni kwamba kule juu wakiacha wazi vile, wewe utakodisha kwa mita. Kuna wengine watataka ofisi kubwa zaidi kidogo ya mwingine kulingana na pato, lakini hilo ni pato la halmashauri pia. Kwa hiyo wanalipa kule juu kwa mita. Na yenyewe ikaisha. Tukapanga tena tukaongeza hili hapa. Na yenyewe kidogo akagaiwa baadhi ya sehemu, sehemu nyingine ikawa na wawekezaji. Lakini Mheshimiwa Mbunge na nini, hizi zote ni fedha za CSR kwa miundombinu hii, kasoro hili na hilo ndio mapato ya ndani. Sasa hili soko la dhahabu hili unaloliona hili, kwa upande wa ndani hapa kuna ofisi, kwa maana kwamba kuna benki humu ndani. Mtu aweze akaja na fedha zake, ameuza dhahabu yake hapa, enda akapeleke fedha yake wapi? Akipewa, kama amepewa fedha, anaingiza benki hapo hapo, anaanza kuendelea na matumizi yake mengine ya kawaida. Lakini humu humu kuna security room, yani chumba hiko cha kwanza hicho, kuna kamera humu zinaona kila mahala. Yani kila utakachofanya hapa kinaonekana kwa maana ya security. Kwa sababu kuna wakati fulani tulifanya tathmini tu ndogo kwamba kuona ni fedha kiasi gani, yani ule mzunguko wa fedha hapa ukuta kwa siku kwa wakati ule ilikuwa ni zaidi ya bilioni 4 kwenda 5, watu wanafanya biashara zao hapa. Sasa bilioni 4 hadi 5 bila usalama ni hatari zaidi. Lakini hapa hapa kuna kituo cha polisi, kuna jengo pale, kuna kituo cha polisi. Ila kwa chini hapa mbali na benki hizo, humu kuna benki kama mbili sasa hivi ni mbili, lakini kuna ATM machine. Kwa halmashauri ya mji ina eneo, ukubwa wa eneo la halmashauri ya mji ni kilomita za mraba 1080.31. Yaani ukizunguka halmashauri yote unakuwa umemaliza kilomita 1080.31. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti hapa, halmashauri ya mji hii tuliyopo ina kata 13. Kata 13 hizo kuna mitaa 65. Lakini ni mchakato bado unaendelea kwenye halmashauri ya mji, bado tuna vijiji. Tuna vijiji 13 na ndani ya vijiji hivyo kuna vitongoji 47. Idadi ya wakazi wa halmashauri ya mji ni takriban 361,000 na ushee kidogo. Tuko vizuri. Kitaifa ongezeko la watu kitaifa ni asilimia 3.2, lakini kwa halmashauri ya mji na viunga vyake kwa maana mkoa wa Geita ni asilimia 5.1. Ilikuwa imeshawadokeza kidogo, lakini CSR awali ilikuwa inatekelezwa na mwekezaji mwenyewe. Mfumo ulikuwa kirahisi sana. Mfumo ulikuwa hivi. Yaani mwekezaji anakuja kwenye kijiji X, kwenye eneo nasogea kabisa ili mnielewe vizuri. Kwenye kijiji X kama hiki hapa, hawa ni wanakijiji. Lakini alikuwa anakuja kwenye vijiji au kata zile ambazo zimepakana na mgodi. Atawauliza, hivi nyinyi mna shida na kitu gani hapa? Watamwambia aidha maji, watamwambia hospitali, watamwambia kitu chochote, watakachomwambia wanakijiji. Kwa hiyo wakitoka pale wataenda watachakata wao, mwisho wa siku watakuja watachimba visima.